Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anaongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribisha sana ndugu katika Kristo, upo mahali sahihi. Haleluya. Basi leo tumepata neema tena ya kupata kujua mambo yanayoendelea ulimwengu wa roho kwa sasa. Haleluya. Tuombe tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutuongoza na kunisaidia kutoa ujumbe wote pasipo kuongeza wala kupunguza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu hai, tazama tunakuja mbele zako, watoto wako umetukusanya kama ilivyo kawaida. Tunaliinua jina lako na kulitukuza Bwana majeshi, tunaikanyaga miungu yote mingine, maana ni takataka, haina umuhimu wote mbele zetu. Tunasema asante kwa kusanyiko hili, sifa, heshima, utukufu ni vyako. Tunamkaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa akapate kumhudumia kila mmoja, akapate kukamata kinywa hiki, ikapate kutoa ujumbe wote pasipo kuongeza wala kupunguza. Katika jina la Yesu Kristo ninafunga kila milango ovu kwa damu ya Yesu na kuongelea muhuri wa Roho Mtakatifu, na achilia damu yako kama wigo ukazunguke katika chaneli hii, ukazingire na kuatamia akili ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo nimeomba hayo yote na kuamini, amen. Ikiwa ni hawa kuku wa broiler. Yes, kuku wa broiler. Nakumbuka kipindi kile ndio nimetoka kubatizwa, ni maono ya nyuma nyuma kidogo na mengine hapa karibuni. Nilipata kuona yani ile vipande, unajua huyu kuku ana portion, unakuta unakata kidali, unakata kipapatio, unakata paja. Sasa vilikuwa vimepanga msafara. Haleluya. Yaani ni kama ukate kipapatio, afu vile vipapatio vingi vimepanga, yani mstari umenyooka kama vipapatio vimekaa 1 2 3 4, alafu kwa roho kama 5, vinaenda hivi vinatembea kwenye ardhi, vinakimbia msafara. Yaani kama vile unavyoona wanajeshi wanapanga msafara, wamekaa hivi kwenye gwaride hiza, ndio kama hivyo vilikuwa vinaenda kupigana vita. Haleluya. Yaani ni jeshi lile, lakini ilikuwa ni vipapatio ambavyo vimetolewa manyoya, ni kama umnyonyoe kuku umchinje kabisa afu katekate vipande. Sasa ndio vimepangana, kama ni shingo ni shingo tu, vilikuwa vina mule ndani kama kuna uhai fulani hivi, maana vilikuwa vina move. Sasa kile kitu kilinishangaza sana. Hapo Bwana kunipa kibali cha kusema. Nikaja nikaona tena katika jaba. Yaani kama unajua jaba liwe na maji kama robo tatu, alafu panya ingie mule afe. Kwa hiyo utaona kama anaelea kwa juu hivi kwa mgongo. Kama huyo panya tuseme aliingia sura yake ikawa kwenye maji, utaona kwa mgongo. Sasa mimi nilikuwa kwa mbali, nilikuwa ninaona nikasema huyu atakuwa panya amepata mtego. Haleluya. Sasa kwenye kusogelea, kwa sababu ilikuwa ni rangi nyeusi, nikakuta kuku kachinjwa kabisa, kama vile unamchinja kichwa, ukate miguu ile ibaki tu kuku mzima, lakini umemtoa vile umemnyonyoa, lakini alikuwa na rangi nyeusi, yuko mule kakaa, kawekwa kwenye maji anaelea. Sasa nilipokuwa ninamsogelea hivi, nikaona anatikisika, yani kama kuna uhai ndani yake. Yani mpaka ikaniogopesha, nikabidi nirudi nyuma, nikasema ni nini hichi? Sasa kuangalia vizuri, maana ilikuwa ni giza giza, nikaona alikuwa ni kuku anatikisika. Nikapata kushuhudia kwamba yani hawa kuku hasa hawa broiler hawa wanatumika katika ufalme wa giza kupigana vita na watakatifu wa Mungu. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu, sio kama utakuwa umenielewa hapo. Sio hivyo. Unapokuwa unakula vitu kama hivi, hasa hawa kuku na vitu vingine ambavyo Bwana ameshakushuhudia kupitia Roho Mtakatifu. Sababu tumeongea vitu vingi tu, lakini vipo vitu vingine ambavyo wewe kama wewe ukimuuliza Bwana, ukimuuliza Roho Mtakatifu kwamba ni vitu gani ambavyo sitakiwi kuvila au vitu gani sitakiwi kuvifanya, atakugusia kwenye kila kitu, kwenye upande wa mavazi, kwenye upande wa vyakula atakugusia. Haleluya. Roho Mtakatifu ni yule yule mmoja na anafanya kazi ile ile kwa kila mtu. Lengo ni kutukamilisha, lengo ni kututakasa. Sasa atakwambia acha hiki, acha hiki. Na ndicho hicho ninachozungumzia hapa, hawa kuku wa broiler, yani wale kuku wa sindano wa kuwekwa madawa. Unakuta kuku baada ya wiki tu ameshakuwa kuku huyo mkubwa. Yani tofauti na kuku ambao Mungu amewaumba, wanakula tu vyakula hivi nafaka nafaka, pumba pumba, lakini hawa ni wanakuwa kwa kupigwa sindano, ndio hawa ambao nazungumzia. Kwa hiyo ni maono mawili kuthibitishiwa hivi vitu, sio tushazungumzia kwenye channel, lakini Bwana hapa alikuwa analeta uthibitisho jinsi wanavyotumika ulimwengu wa roho. Na mule roho iliyokuwa mule sio roho safi, ni roho chafu. Kwa hiyo unaweza ukasema vile vile kwa lugha nyingine ni nyumba ya mapepo. Yaani hawa kuku kama unavyoona midoli, kama unavyoona midoli zile toys ni nyumba ya mapepo, nyumba ya mizimu mizimu, ndio hivi hawa kuku broiler ni nyumba ya mapepo zile, yani ule uhai niliokuwa ninaona mule ni roho chafu zinakaa mule ndani. Sasa just imagine Unakuja unakula, unaingiza katika hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hatari sana kwa afya yako ya rohoni. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni hatari sana. Yaani ni wanaogopesha, afu viko serious, vinaenda hivi, shingo zinaenda hivi, zina move move, zinaenda hivyo msafara. Walikuwa wanaelekea wapi? Mimi sijui, lakini nikawa nashuhudia ile ni jeshi la falme za giza. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo wakati nasoma Ezekiel, yes, wakati nasoma Ezekiel ile sura ya pili, Roho Mtakatifu akanifundisha baadhi ya mambo kwamba unapokuwa umefunguka mlango, maana Bwana anatusisitiza kupitia Roho yake Mtakatifu tufunge milango. Milango ni mingi sana, watu wa Mungu. Kama wewe ndio hujajua hata jinsi ya kufunga milango, kaa kwa utulivu, fuatilia mafunzo ya hapa na pale Roho Mtakatifu atakapokupeleka. Milango ipo mingi sana, uanze kufunga mmoja baada ya mwingine, na kwa nguvu zako uweze, lakini ukijinyenyekesha Roho Mtakatifu anakusaidia na utashangaa kwa muda mfupi umeweza kufunga milango mingi sana, na utaendelea kufunga na kushinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nikawa ninashuhudiwa kupitia Ezekiel hii 2. Kisoma pale nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye alisema nami. Kitu cha kwanza nilichofundishwa hapa ni nini? Nashuhudia kile ambacho Roho Mtakatifu amenifundisha kwamba katika ulimwengu wa roho, najua mshtaki wetu ni simba angurumaye, anazunguka zunguka akitafuta nani ameze. Haleluya. Kwa hiyo mpaka aje akumeze, inamaanisha kuna mlango huko wazi anaingia pale. Sasa wanapopata nafasi hizi falme za giza, hawa maagent, atakuja agent mmoja kutoka falme ya giza kukusemeza. Inaweza ikawa ni kikundi, nategemea hiyo siku amejipangaje. Au anaweza akaja mmoja tu ametumwa kwamba kupigana vita na wewe. Anakuja na kusemeza. Tambua anaposema na wewe, ipo roho pale itakuingia. Haleluya. Ipo roho itakuingia. Kama hapa nilivyokuwa nashuhudia kwamba Mungu aliposema na huyu, roho ikamuingia. Na wewe unaposema, unapopata mlango huko wazi wanaingia, ile roho wanakusemeza, ile roho inakuingia. Na kazi ya hizi roho, hizi roho zinakuwa zina nguvu ya utiisho, inakuwa na nguvu ya kukutiisha kufanya mapenzi yao. Tambua, sikiliza hapa anaposema kwamba roho ikaniingia, ikanisimamisha. Kwa hiyo kuna utiisho, kuna nguvu ya utiisho katika hii roho. Kazi yake ilipoingia ile roho ikamsimamisha. Wewe kama wewe una uwezo wa kusema mimi sitaki kusimama, lakini hii roho ikisha kukuingia inakutiisha kufanya mapenzi yao. Kwa hiyo ndio maana unakuta sometimes unakuta ulimwengu wa roho unafanya vitu ambavyo unajiuliza, mbona nilikuwa nafanya kitu naona kabisa hiki kitu sio sahihi, natambua hiki chakula sio sahihi, lakini mbona ninakula? Ipo roho, yupo agent alikuja kutoka falme za giza, alipopata mlango akapenya, akakusemeza, roho ikakuingia, ikakutiisha, ile roho ikawa inakutiisha sasa kula, unakula tu, fanya hivi unafanya, fanya uzinzi unafanya, unafanya uzinzi. Kazi ya hizo roho. Haleluya. Hiki ndio kwanza nilichofundishwa. Akasema ikanisimamisha, nikamsikia yeye alisema na kinachofuata sasa baada ya roho kuingia itakutiisha. Utasikiliza vile ambavyo wanakuambia ufanye kadri walivyokuwa wamepanga hiyo siku hawa maagent kutoka falme za giza. Haleluya. Anasema akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Yaani baada ya hii roho, baada ya kumsimamisha, anamsikilizisha sasa yale maneno, inamsikilizisha na inamtiisha kusikiliza, anapewa maagizo kwenda kufanya kitu fulani, na ndivyo hivyo watumishi wa Mungu tunapewa maagizo. Unakuta kuna maagizo ambayo unapewa hayajatoka kwa Mungu, kumbe kuna roho tayari imesha kuingia. Uliacha mlango wazi, ikapenya ile roho, inakusikilizisha sasa, inakutiisha kusikiliza yale maagizo ya maagent. Nenda ukatoe unabii fulani, nenda ukatoe ujumbe fulani, kumbe sio Mungu, lakini uliambiwa, ulitiishwa, kuna maagizo unapewa hapa. Haleluya. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili nikuambialo, ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Kwa hiyo atakwambia kula nikupacho. Na ndio maana utakuta watu kwenye ulimwengu wa roho wanakula vyakula. Ndio maana nikagusia mambo ya broiler. Utajiona unakula kuku, na sometimes utashuhudia kabisa huyu kuku ni broiler, lakini huna nguvu ya kukataa, unakula. Kwa sababu gani? Kuna mlango uliacha, sasa kuna nguvu inayokutiisha kula vile vyakula. Unajua kabisa maandazi, nilishapata kufunuliwa maandazi, mambo ya mila.
Hayatakiwi, sijui vitumbua vina hamira, haitakiwi. Kuna mikate ya kumimina ina hamira, haitakiwi. Lakini bado kwa nini kwenye ulimwengu wa roho nimewekewa hivi nakula? Au mimi mwenyewe unakuta wewe mwenyewe unaenda unatoa hela kabisa unanunua. Ice cream hazitakiwi. Unaenda mwenyewe unatoa kaandika kabisa duka la ice cream, unaenda unanunua ice cream unakula. Kiporo hakitakiwi, unaenda unakula. Kuna roho inakutisha, kuna roho ambayo imekuingia. Sasa ile roho ina nguvu ya utisho na kutisha kufanya hayo mambo. Haleluya. Ezekiel alionyeshwa katika ile gombo kabla ya kulishwa kwamba ndani yake lilikuwa lina nini. Hiyo kuna maelekezo katika kile ulishwacho. Kuna manuizo katika vile ulishwavyo. Unalishwa vitu visivyofaa. Kuna manuizo ameshanuiza mule kwamba katika hii haya maandazi yanayokula, katika hawa broiler wanaokula, kuna manuizo ameshanuiza mule, yapo ndani ya vile vyakula. Kwa hiyo utakapokula kuna kitu ambacho kitatoka. Hapa Biblia inatushuhudia. Ukiendelea kusoma hapo, ukipata muda utapitia vizuri haya maandiko katika Ezekiel hii 2. Inasema kwamba yani lile gombo ndilo lilijaza tumbo la huyu Ezekiel. Tumbo lake lilikuwa limejazwa na gombo, lakini lilipitia wapi? Kuna viungo hapa, kuna kinywa, fumbua kinywa chako. Akalishwa kupitia kinywa, likashuka mpaka tumboni. Haleluya. Sasa likule kwenye tumbo ndio linaenda kujazwa hili gombo. Kule kwenye tumbo unakula hivi vyakula visivyofaa, hivi vyakula ambavyo vinakutia unajisi, vinaenda vinakaa tumboni. Haleluya. Yaani kile ambacho umelishwa ameshanuiza kwamba huyu atakapokula hivi vyakula kuna vitu wamemnuizia kwamba awe msengenyaji. Yaani maneno atakayotoka katika kinywa chako, anacheza na vitu viwili. Kinywa cha kwanza ndio kimepitisha na hicho ndio kinatoa. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Lakini kilianzia wapi? Kuna kitu ulilishwa, kuna mlango ulifunguka. Hiyo hatua ya kwanza ni mlango. Unatafuta mlango. Simba angurumaye kashapata mlango, kapenya. Akishapenya atakuja ataongea na wewe. Akishaongea na wewe kuna roho itakuingia. Roho ikisha kuingia kuna nguvu sasa inakutiisha kufanya mapenzi yao. Haleluya. Sasa watakutiisha, watakwambia kula. Ile nguvu inakupa nguvu, anakwambia kula hivyo vyakula. Haleluya. Itakutiisha kutenda dhambi, kumkosa Bwana Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa hapo. Ni process, ni mpangilio. Yote yameandikwa katika maandiko matakatifu. Sasa ninakushuhudia kile ambacho nimefundishwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo utakapokula hivi vitu, tumboni mwako kutakuwa kumejaa vitu vichafu, ndio vitakavyokuwa vinatoka katika kinywa chako. Utashangaa unasema, mbona mimi ni msengenyaji, au mbona mtumishi fulani anapenda kufanya mizaa madhabahuni? Kuna kitu alilishwa ulimwengu wa roho. Kama nilivyokuambia, hizi process zilikuwa zimeshatokea haya mambo yote. Sasa kinatokea sasa ile results zinakuja kujidhihirisha mwilini, lakini mambo yalianzia rohoni. Na kazi nyingine hivi vyakula ni kufuta kumbukumbu. Utapokea maono lakini utakuta unasahau yote. Kwa hiyo wewe hutajua kama ulilishwa kitu, hutajua kama kuna mtu alikuja kuongea na wewe. Kama una neema ndio utasema, mbona nilikuwa ninaongea na mtu fulani, Mbona kama nilikuwa naongea na mtu. Na hawa maajenti wakija ni watu ambao wanatuzunguka, adui ni wale wa karibu, ni watu wanaotuzunguka. Sasa mbona nilikuwa kama naongea na jirani yangu, nilikuwa naongea na mfanyakazi mwenzangu, nilikuwa naongea sijui na mshirika mwenzangu. Ni maagent wapo kazini. Kumbe katika kuongea kule ndio anaongea ile roho inakuingia, lakini unasema ni mazungumzo tulikuwa tunaongea, hata sijui tulikuwa tunaongea kitu gani. Ni roho ile ndipo inakuingia. Yupo kazini. Utaona tu naongea ongea lakini hujui. Kama ukipata neema utakumbuka hata alikuwa anakusemesha nini. Lakini kama hujui utakumbuka kwamba tulikuwa tunaongea lakini sikumbuki tulikuwa tunaongea kitu gani. Kumbe pale ndio wanafanya initiation ya huu uchawi, huu uharibifu ambao wanaupanga falme za giza. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa unakuta hata manabii wanakuja kuleta ujumbe, kwa sababu hapa alitumwa Ezekiel kawasemeze, nenda, alitumwa kwa wana Israeli. Inamaanisha watakutuma hata na wewe kama ni nabii, watakutuma kaseme ujumbe fulani, Kumbe ujumbe hujatoka kwa Mungu, na unasema nimetumwa na Bwana Yesu niseme 1 2 3. Kumbe sio Mungu, ni hawa maajenti wamekutuma, ni falme za giza zipo kazini zinakutumia kuliharibu kanisa, kuharibu huduma yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Hayo hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo katika vipengele vya kufanya rehema na toba, kinywa na tumbo ni kitu muhimu sana. Mimi Bwana alinifundisha katika vile vipengele vya kuomba rehema na toba, unatakiwa uombe maombi ya utakaso wa kinywa, Utakaso wa kinywa chako. Yamkini kuna chapa za wakuu wa giza, chapa za wachawi, ufute kwa damu ya Yesu. Kuna uchafu ameweka humo, futa kwa damu ya Yesu. Maanake unapokula kile kitu kinywa chako kinakuwa kichafu tayari, umekula kitu kisichofaa. Kama hivi Kitunguu hiki ukimega, ukitafuna kitunguu saumu au kitunguu maji, kuna harufu inabaki. Kwa hiyo tayari kuna uchafu umeingia katika kinywa chako. Kwa hiyo ni vizuri uone maombi ya kutakasa vinywa. Haya ni maombi ya kujihami. Sometimes unakuta umesahau kweli, lakini ukiwa unamsikiliza Roho Mtakatifu utaanza kwanza. Unaposhtuka omba urejesho wa kumbukumbu zote. Ni maombi ambayo unatakiwa uyafanye kila unaposhtuka kutoka katika usingizi. Rejesha chochote ambacho kimefutwa ili uweze kukumbuka sasa. Na vile vile uwe unapenda kuomba maombi ya kujihami kwamba endapo kuna kitu kwamba ukuelewa vizuri au kukumbuka, basi unajihami kwa kuomba. Inakuwa ni rutini ya maombi yako kwamba natakasa kinywa changu kwa damu ya Yesu, napitisha moto wa Roho Mtakatifu, nateketeza kila uharibifu, kila uovu. Hivyo unaondoa chapa, unaondoa mauti katika kinywa. Haleluya. Unang'oa mauti na ukishang'oa unapanda uzima katika kinywa. Haleluya. Unasafisha, unatakasa. Kama ni kaa la moto, unaambia Bwana nitakase kinywa changu, weka kaa la moto, control kinywa changu, weka lijamu ya damu ya Yesu katika kinywa changu, nisiwe mtu wa kuongeaongea. Yaani unaweka ulinzi wa kutosha katika kinywa. Kisha kuna maombi ya kutapika. Unaambia Bwana, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninaomba unitapishe. Hata kama kuna watu ambao unawaombea, unaomba ile nguvu ipenye katika tumbo, liwatapishe vyakula vyote, vinywaji vyote, takataka zote ambazo wamelishwa. Na kweli unatapika. Mimi nishai kuona mtu kabisa anatapika. Kuna mtoto nilikuwa ninamwombea jirani, akatapika, ilikuwa ni chip kama zile memory card. Ilikuwa iko tumboni, akatapika. Ulimwengu wa roho nilikuwa nimefumba macho nikaona ametapika kile kitu. Kwa kile kitu kilikuwa mule ndani. Kazi ya memory card ni nini? Mnakuwa mnajua watu wa ndugu katika Kristo. Kwa hiyo hivi vitu vinawekwa katika matumbo. Gongo la choo lilikuwa limejaza tumbo, lakini tumbo lako linaweza likajazwa na takataka. Linaweza likajazwa na vinasa sauti, linaweza likajazwa na vitu kadha wa kadha ambavyo vinatoka falme za giza kwa lengo tu la kukufuatilia, kwa lengo tu la kukuharibia, kwa lengo tu la kukubomoa. Haleluya, mtu wa Mungu. Na unakuta wengine wanabadilishiwa, wanawekewa matumbo sio ya kwao. Unakuta humo katika tumbo kuna katika hii sehemu hapa katika, yani hapa kuanzia kwenye shingo kushuka huku chini hadi kwenye tumbo. Humo kuna ini, figo, mapafu. Wanabadilisha, wanaweka bandia. Yaani sio cha kwako. Kwa hiyo Bwana alinifundisha pia, unapoomba utoe vile vya bandia, viungo vyote, kama ni figo, mapafu, ini bandia, ng'oa, tupa huko kuzimu, rejesha vile ambavyo Bwana amekuumbia navyo. Tumbo umebadilishiwa, rejesha tumbo ambalo Bwana amekupa. Kwa hiyo ni maombi ambayo ukikaa ukianza kuomba sio maombi ya kitoto. Unaanza maombi mazito. Hii ndio toba ya kina. Hiki ni kipengele ambacho Bwana amenipa kibali leo kuzungumzia. Unang'oa, unarejesha, wanaweka bandia. Kwa hiyo unakuta vinafanya ni kama mtu wekewe miguu bandia. Yaani unakuwa sio miguu yako. Unajiona ulimwengu wa mwili una miguu yako, kumbe umewekewa miguu ya mbuzi. Wale wa ulimwengu wale wanaona wanakuona, mbona mtumishi nakuona una kwato, mbona mtumishi nakuona una miguu ya mbuzi, mbona una miguu ya bata, wamekubadilishia. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaenenda tofauti na kusudi la Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwanza, na pia kuna kingine ninakumbushwa hapa. Kuna maombi ya kujitenga, unajitenga na kila roho chafu. Yaani roho yamkini imekuingia roho chafu, sasa ujitenge nayo, ujitenge. Kwa mfano tunaona katika andiko fulani roho ya Daudi iliambatana na roho ya Jonathan. Kwa hiyo kuna kuambatana huko, inategemea sasa umeambatanishwa na roho gani. Kama ni roho imekuingia, inamaanisha umeambatana na roho chafu. Kwa hiyo kuna vitu vya uharibifu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna maombi ya kujitenga, najitengamanisha na kila roho chafu. Bwana nitengamanishe, niambatanishe na Roho wako Mtakatifu ndio aniongoze. Haleluya. Sio kama hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo kuna ombi hilo la kujitenga na hizo roho chafu zote, mizimu sijui nini. Kama ni mzimu umekuja unakusemeza, unakuta wewe unasikia tu sauti, kumbe kuna roho tayari ya mzimu yuko ndani yako, mzimu wa babu yako, sio wa nani, wa mama yako, unakuja unakusemeza. Unakuta mtu anakuja anasema, jamani, nimeambiwa nifanye kitu fulani. Yaani unaona kabisa kitu kiko kinyume na maandiko. Mtu anakuambia anakushika anakuambia ni Bwana kanisemeza kwamba nifanye 1 2 3. Haleluya, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa muda na wakati kama asante kwa siri hizi, sifa, heshima na utukufu ni vyako Bwana wa majeshi. Ninakuinua, ninakutukuza, ninakupa sifa, heshima na utukufu Bwana mabwana. Nafunga ujumbe huu kwa damu ya Yesu, nagongelea muhuri wa Roho Mtakatifu, nazungusha wigo wa damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo niomba na kuamini, amen.